BMP TV Professional Update.
Mwendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online? Natumaini mzima wa afya kabisa, na nikukaribishe leo katika taarifa maalum ya habari kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunawashukuru nyote mnaoendelea kutufuatilia katika channel yetu ya BMP TV Online, na tukuombe wewe ambaye huja subscribe account yetu ya BMP TV Online, jaribu kusubscribe ili usipitwe na habari yoyote kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kwa jumla. Leo tutazungumzia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mji wa Uvira ambako kuna taharuki na wasiwasi mkubwa ambao hadi sasa upo katika wanajamii wa mji huo wa Uvira. Na hayo yote yamesababishwa na kundi la kijeshi la uko Rwanda lililoingia katika mji huo wa Uvira na wakidai kuwa walikuwa wameenda msibani huko mjini Uvira. Walipofika mji huo wa Uvira katika mtaa wa Mulongwe, ndipo walipozuiliwa na wazalendo, na moja kwa moja jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo ni FARDC likaja eneo la tukio ili kuwazuia wasilete fujo wazalendo, kuwa hao wanajeshi wa Rwanda wamekuja msibani tu. Ni jambo ambalo linazidi kuwapa wanajamii wengi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maswali mengi kuwa inawezekanaje muasi aweze kuingia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la FARDC liweze kumzuia aweze kupita kuwa amekuja kwa usalama. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ni maswali ambayo wanajamii wengi wa mji wa Uvira na jamii mzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajiuliza maswali kama na hayo. Inawezekanaje muasi aweze kuingia katika nchi na baada ya hapo wanajeshi kama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama FARDC waweze kuzuia na kuja kuingilia kati mapambano hayo ili asiendelee na kukaa upande wa wanajeshi wa Rwanda, huku wakidai kuwa wamekuja msibani na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakikubali kuwa hao hawaja kwa vita bali wamekuja kwa usalama. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hapo tutakuwekea video full video ambayo inawaonesha waasi hao na wakafika hadi Mulongwe na wazalendo wanajaribu kuwazuia, lakini wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia wa Kongo ambao ni FARDC nao walikuja na magari yao ili kuja kuwazuia, kuambia wazalendo waache fujo.
Rwanda ile bisi ndio ile. Ndo hapo. Ndo hawa jamaa. Sikiliza telefoni hapo. Oni. Bisi ziko tatu. Gari tatu. Madepite oni. Iye, oni ndo hapo. Uraje, uraje. Ke, banapita. Jamaa.
Si wazalendo?
Bazalendo kwa magari. Na waye Banyarwanda sasa bako wapi? Sasa banafunga na ba frontiere. Baba. Mimi habari ya kweli jamaa. Njoo hapo. Ndio baba. Banyarwanda tu. Jamaa. Bana bazalendo wanachanga changa mle magari.
Wanabavusha.
Banabarudisha.
Acha, acha, acha. Acha. Acha baba. Acha. Acha baba. Anafungula mzee. Anafungula tena. Ana. Funga gol. Funga.
Nakwambia ni dossier moya ya nguvu sana njo iko hapo. Shie bamoya tuko tunajicoincer pour que tukamate hizi maimage. Nosikia biko mubisi au biko wanacheka. Biko banacheka bangaike. Baba Banyarwanda, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Usikie na biko mubisi abangaike abajali hata kama bana bakamata bangaike biko wanacheka. Make abataki kujua biko wanajichekea mubisi habana problème. Banyarwanda. Mimi nakwambia ni hatari sana hii kabila hii. Mungu atusaidie. Bakubwa bote région zote général aishafika, donc ni dossier nyeko très sérieux. Banyarwanda banafika ae hapa. Njo ile.
Mzuri, tunashukuru Mungu, tunaona gari mbili zenye ziliingia humo, hatukujua kama ni wanani, tukaona na yala Wanyarwanda. Mimi jina yangu naitwa General Jean Alube. Bo, hiyo jina ya Wanyamulenge na wewe unajua wewe peke walichipatikaka hiyo jina, lakini unajua kama Mulenge ni mlima wa Fuliru. Lendo tunataka Wanyarwanda waikale kwao na sisi Wakongomani tuikale kwetu. Hapo tunashukuru jinsi unasema vile tulimuuliza journaliste tukamwambia wale watu manake watuonyeshe huyo mwenye alikufa. Hawakutufikisha kwenye alikufa, hatukuona maiti yenyewe. Kwa unajua mtu kuingia, ukiona tu gari naingia, haiko si ndio tunalinda mipaka, ni najua kama ni FARDC.
Natoka Burundi kwa mu Banyarwanda.
Wanyarwanda.
Na ndio maana situation unaona situation iko mubaya hapo.
Kwa nyuma nataka nini kama wazalendo nyinyi?
Sisi tunataka warudie kwenye wao, kama sio vile tuwaue.
Sasa hao si Wanyamulenge wakati ni Wakongomani.
Abiko Wakongomani ni Banyarwanda.
Alo, unajua wako na serikali na serikali ndio washinikiza, kama labda mnafanya vurugu hapo.
Hakuna vurugu, tuko na serikali hapa, tunawaambia si hawatatoka, sisi tuko wazalendo.
Hapa bakufasha kupanda.
Kabla tu kwa raia hivi, kitu cha ajabu sana kile.
Mimi nakwambia ni dossier moya ya nguvu sana njo iko hapo. Shie bamoya tuko tunajicoincer pour que tukamate hizi maimage. Nosikia biko mubisi au biko wanacheka. Biko banacheka bangaike. Baba Banyarwanda, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Usikie na biko mubisi abangaike abajali hata kama bana bakamata bangaike biko wanacheka. Make abataki kujua biko wanajichekea mubisi habana problème. Banyarwanda. Mimi nakwambia ni hatari sana hii kabila hii. Mungu atusaidie. Bakubwa bote région zote général aishafika, donc ni dossier nyeko très sérieux. Banyarwanda banafika ae hapa. Njo ile.
Bataimaliza. Suna deja suna mule ile pick up ya.
Na generale ashakuye kosa.
Deja General shafika pale. General
Hapa ni dossier Banyamulenge. Banyamulenge wanatoka Burundi wanakia ukilio, njo ba wazalendo wanawabloquer, banapenda wawapeleke kubaze yao, nao banakatala, njo basoda FARDC banafikia, njo banaanza débattre dossier, njo byebiko hapa saa hii. Masasi litafuta lia mais c'est comme si bako banasikilizana, hakutalia tena masasi, njo hivyo.
Ndio dossier hiyo.
Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hadi sasa katika mji wa Uvira kuna taharuki kubwa na wasiwasi mkubwa hususan kwa wanajamii wa mji huo. Pia kuna maswali mengi ambao wanajiuliza wanajamii wa mji huo, inawezekanaje mwasi aweze kuingia katika mji huo alafu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lije lisimame upande wao na kusema kuwa au wamekuja kwa amani, na wakati wanajua wenyewe kuwa ni waasi ambao wanakuja kuwasumbua jamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, imekuwa nchi ya matukio kila kukuchao, nchi ya fujo kila kukuchao, nchi ya matukio makubwa kila kukuchao, na wanajamii wa mji huo wanazidi kuwa katika taharuki kubwa na ukosefu amani kila kukuchao. Sasa wanajamii wanashangaa na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanajua kuwa jeshi la Rwanda ni waasi ambao wamekuja kuvamia udongo wao, lakini wao wamekuja kusimama kibega na kusema kuwa hawajaja kwa fujo, bali wamekuja kwa amani, huku wakidai kuwa wanajeshi wa Rwanda wamekuja msibani tu. Na baada ya hapo kulikuja na mvutano mkubwa, huku wazalendo hawakukubali tukio hilo la kuwaruhusu wanajeshi wa Rwanda ili waweze kuingia katika mji wa Uvira na kukamata mazima. Na ndipo hapo moja kwa moja kulianza fujo ambao ilisababisha wanajamii wengi kuwaweka katika wasiwasi mkubwa katika mji wa Uvira. Moja kwa moja ilikuwa kama mapambano makali ambayo yaliibuka ya ghafla katika mji wa Uvira na kuwaweka wanajamii wa mji huo katika wasiwasi mkubwa na taharuki. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, una maoni gani kwa ajili ya ili ambayo liliendelea katika mji huo wa Uvira, waasi wa Rwanda kuingia katika mji huu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuja kusimama kibega na kudai kuwa wazalendo wasilete fujo, kuwa wawaache waingie katika mji huo? Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, maswali ni mengi sana katika wanajamii wa DRC. Kwa inawezekanaje muasi aweze kuingia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku akimuona na wazalendo nao wamekataa hilo, kuwa inawezekanaje muasi aweze kuingia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Baada ya hapo ndo na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni FARDC waje wasimame kibega kuwa hii hawa hawajaja kwa fujo bali wamekuja kwa amani. Hii inawezekanaje? Ni maswali moja kwa moja ambao wanajamii na wazalendo wanazidi kujiuliza katika mji huo wa Uvira, pia hususan katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa jumla inajiuliza maswali kama na hayo katika tukio hilo linaloendelea katika mji huo wa Uvira. Ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, na ndio mwisho wa taarifa yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ambayo tulitaka tushare na wewe kwa siku ya leo na mida kama na hii kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mji wa Uvira, ambao mji huo una wanajamii wa mji huo wana wasiwasi mkubwa na taharuki inazidi kutanda katika mji huo wa Uvira. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Pia subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na usikose taarifa zingine.
BMP TV Professional Update.